Na dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo mchezo wa kwanza wa michuano ya CHAN 2024 umekwenda kuchezeka hapa. Ni Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, ambapo Taifa Stars wameweza kubahatika ushindi wa bao 2-0, huku Sopu pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wakiweza kuwapatia ushindi Taifa Stars. Mike360 tuko hapa kukupa ripoti nzima ya kile kinachoendelea.
Hey, hongereni kwa mchezo lakini pia umekuwa mchezaji bora wa mchezo. Tuambie unajisikiaje kuwa mchezaji wa kwanza kubeba tuzo ya Man of the Match katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi nyumbani?
Najisikia faraja kama mchezaji kwa kupata man of the match katika mchezo wa leo. Kwa najisikia vizuri alhamdulillah, lakini zaidi na zaidi ni kupata matokeo. Tumepata matokeo katika mchezo wa leo, tunamshukuru Mungu.
Ugumu wa wapinzani lakini pia michuano kwa ujumla, na kipi mnawaahidi mashabiki?
Wapinzani walikuwa wana timu nzuri na wachezaji wazuri na experience kubwa, na sisi tunaomba sana mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi katika michezo inayokuja ili sisi kutupa nguvu kupambana kuchukua kikombe.
Mnaahidi kwamba litabaki nyumbani?
Inshallah, kwa Mwenyezi Mungu tutabaki. Tuombe Mungu.
Bacca, mambo vipi?
Poa.
Hongereni kwa mchezo.
Asante sana.
Tuambie ilikuwa ngumu kiasi gani mchezo wa kwanza nyumbani ni mchezo wa ufunguzi kupata matokeo?
Kikweli ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kujitoa kwetu na pamoja na support ya mashabiki tumeweza kufanikisha kile ambacho tumetoka nacho na kile ambacho tulitarajia, kwa sababu tulitarajia mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, lakini tulitarajia matokeo haya. Kwa Mungu atujalia, namshukuru sana.
Kipi ambacho kinawapa matumaini kwamba pengine leo mtapata ushindi katika mechi ya kwanza ya nyumbani?
Cha kwanza ukiangalia mashindano hapo nyumbani, lakini pia idadi kubwa ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa kweli ni surprise, na pia niwaendelee tu kuambia waendelee kujitokeza. Sisi tupo, tutaendelea kulipambania taifa letu na kuhakikisha tunacheza fainali katika mashindano haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mnakutana na ushindani kiasi gani kutoka kwa wapinzani wenu?
Upinzani ulikuwepo kwa sababu hatukuwahi kuwaona mara kwa mara katika timu yao hii ya wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ilikuwa inatupa ugumu, lakini sisi kwa uzoefu wetu na kwa video ambazo tumeziona kwa uchache tumeweza kujua weakness zao na pia uzuri wao. Kwa hiyo tumeweza kutambua hilo, na maana tukaingia na tahadhari kubwa.
Neno kwa mashabiki, mnawaahidi nini?
Tunaahidi kwanza wajitokeze kwa wingi, waendelee kutusupport, lakini kikubwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kucheza final Kenya.
How are you?
I'm fine, and you?
Sorry for the game. Let us know how was it?
Oh, today game is not easy for us. We lose the game is not easy for us. We are not happy for today game.
Let us talk about your opponent, Tanzania.
But we played against big team. You know, we play Tanzania. In Tanzania, it's not easy for us. You know, the Tanzania team is very good.
How hard for Burkina Faso to play this kind of pressure? There is a lot of fans today.
But it's not easy for us because we are not the fans here. Tanzania play with the fans. You know, another match will be different, inshallah.
What fans can expect it to the next game?
Next game we will win, inshallah.